Been listening to the messages of our fathers, the mightiest prophets in secret.
Vile vile kama vile tu katika taifa hili watu wamekuwa wakisikiliza zile jumbe, ule ujumbe kutoka kwa mababa zetu manabii wakuu kabisa wake Bwana katika siri,
That in as much as they have not come to this ministry,
ya kwamba licha ya kwamba hawajakuja katika huduma hii,
in secret they are listening to them.
katika siri wanakuwa wanawasikiliza na pia wanajua ukweli.
And they know the truth. And if they were to come to the man of God,
Na kama wangemkujia manabii wakuu kabisa wake Bwana, wangekuja tu kama Nikodemo,
they would come like Nicodemus. And they will want to come at night also,
na pia watataka kuja wakati wa usiku pia,
because they don't want their pastors to know
kwa sababu hawataki mchungaji wao akaweze kujua ya kwamba wamekuja katika huduma hii.
that they have come to this ministry. They don't want their reference and their father, the padre, to see that they have come to see the mightiest prophets.
Hawataki wale makasisi wao na wale mapadri wao wakaweza kujua ya kwamba wamekuja kuwaona manabii wakuu kabisa wake Bwana.
I remember when the ministry started,
Mimi nakumbuka wakati huduma ilipoanza,
we would go for meetings with those people from those other churches.
sisi tungalienda katika mikutano na wale watu wengine kutoka katika yale makanisa mengine.
And then on Sunday, they would go back to their churches because they fear the rebuke from their pastors.
Kisha siku ya Jumapili wangalirudi katika lile kanisa lao, maanake walikuwa wanaogopa lile kemeo kutoka kwa mchungaji wao.
But by and by, when the fire started catching us, we decided to come out openly.
Lakini
And we said, no, we are not going back.
kadri muda ulipoyoyoma na moyo ukaanza kushikana pamoja nasi, tukasema hapana, haturudi kule na haturudi kabisa, tunajiunga na huduma hii.
And that is why you are here today.
Na hiyo ndio sababu kwa hapa siku ya leo, sio eti haukuwa katika kanisa lingine, wewe ulikuwa katika kanisa, lakini ulijitokeza kwa ujasiri na ukasema, kwangu mimi
It is not that you are not in any church. You were in a church. But you came out boldly. And you said, as for me, I am joining this ministry.
ninajiunga na huduma hii.
Even Nicodemus at the tail end, he will assist Jesus during his burial.
Hata Nikodemo ule upande mwingine alimsaidia Yesu wakati wa mazishi yake,
But here, he is still hiding.
lakini hapa bado anajificha.
And the Bible says,
Biblia inasema
Rabbi, we know that you are a teacher who has come from God.
ya kwamba Rabii, tunajua ya kwamba wewe ni mwalimu ambaye umetoka kwa Mungu,
For no one could perform the signs that you are doing if God were not with him.
kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya miujiza hii ambayo unaifanya kama Mungu hayuko pamoja nawe.
If Kenyans would be asked today
Ikiwa Wakenya wangaliulizwa siku ya leo
whether the miracles that they saw in Menengai are real,
kama ile miujiza ambayo waliona kule Menengai ni ya ukweli,
they will be the first ones to say they are real because this person that does this cannot be from the devil, but whoever does good is from God.
watasema ya kwamba ni ya ukweli, kwa sababu huyu mtu ambaye anafanya miujiza kama hii kamwe katu hawezi kuwa anatoka kwa shetani, lakini anatoka kwa Bwana Mungu mwenyewe.
Automatically, they will tell you that they have not seen the miracles in their churches.
Moja kwa moja watakwambia kwamba hawajaiona ile miujiza katika makanisa yao,
But because they still want to remain in their churches,
lakini kwa sababu tu wanataka kusalia katika makanisa yao, watataka kuja wakijificha,
they will want to come hiding. They will want to talk to you in secret.
watataka kuzungumza pamoja nawe katika siri,
They would want even to ask you to go and pray for them.
hata watataka kukuuliza kwamba ukaende kuwaombea, lakini siku ya Jumapili watarudi katika makanisa yao,
But on Sunday, they will go back to their churches because they are still suffering from the spirit of the Pharisee.
kwa sababu bado wanagonjeka na kuteseka na ile roho ya Mafarisayo.
I'm not talking about them today.
Mimi sizungumzi kuhusiana na wao siku ya leo,
But I would want us to look at a reason why Jesus speaks in verse 3.
lakini nataka tukatazame ile sababu ambayo Yesu ananena katika mstari wa 3.
Jesus replied to Nicodemus,
Yesu akamjibu Nikodemo,
very truly I tell you, no one can see the kingdom of God unless they are born again.
amin amin nakwambia, hakuna mtu ambaye anaweza kuona ufalme wa Mungu kama hajazaliwa mara ya pili.
Now, when you look at what Nicodemus said,
Unapotazama kile ambacho Nikodemo alikisema,
he came praising Jesus Christ.
yeye alikuja kimsifu Yesu Kristo,
But Jesus did not concentrate on the praises.
lakini Yesu hakujihusisha na ile ambazo zilikuwa zile sifa ambazo alikuwa anampatia.
Jesus concentrated on the character of Nicodemus.
Yesu alijihusisha sana na zile tabia za Nikodemo,
That him to come at night
ya kwamba kwake yeye kukuja wakati wa usiku
was the spirit of fear,
ilikuwa ni ile roho ya uoga ambayo ni roho ya mwili.
which is the spirit of the flesh. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
That he still had fear of men.
Ya kwamba alikuwa anawaogopa wanadamu.
And when he came to Jesus,
Na wakati alipomkujia Yesu,
Jesus addresses the issue of salvation.
Yesu anazungumzia lile swala la wokovu,
That there is need for him to be born again.
ya kwamba kuna lile hitaji kwake yeye kuokoka mara ya pili.
Nicodemus came with the mind of a Jewish counselor.
Nikodemo alikuja na yale mawazo ya yule ambaye ni mtawala wa Yahudi.
He came with the mind of a Pharisee.
Alikuja na mawazo ya Mfarisayo.
He came with the spirit of the flesh.
Alikuja na roho ya mwili.
He came with the knowledge of the world.
Alikuja na hekima ya dunia.
So when he encountered Christ,
Hivyo mara tu alipokutana na Kristo,
Christ addresses the issue of salvation.
Kristo anazungumzia lile swala la wokovu,
That it does not matter the wisdom that you have
ya kwamba haijalishi ile hekima ulio nayo,
for you to join the group of the Pharisees.
kwako wewe kujiunga na kile kikundi cha Mafarisayo,
You needed to have known the rules, the Jewish rules.
ulihitaji kujua zile kanuni za Wayahudi.
Jesus was now nullifying that knowledge.
Yesu sasa alikuwa anafutilia mbali ile hekima.
He was also nullifying that high spirit of being in the Jewish council.
Pia alikuwa anafutilia mbali kile kiburi ama ile roho ambayo imejiwekwa juu ya kuwa katika lile baraza la Mayahudi.
I don't want to call it pride.
Nataka kuita kiburi.
I don't want to call it pride.
Mimi sitaki kuita eti ni kiburi,
But that idea of coming as a person who is informed.
lakini lile wazo la kuja kama mtu ambaye ako na hekima.
Jesus realized that that one would not take him to heaven.
Yesu aligundua ya kwamba ile haingempeleka kule mbinguni.
So when Nicodemus comes, the first thing that Jesus introduces to him
Hivyo basi mara Nikodemo anapokuja, lile jambo la kwanza ambalo Yesu anamtambulishia ni lile swala la wokovu.
is the issue of salvation. And as I was looking at this discussion,
Nilipokuwa natazama haya mazungumzo,
I also realized that there are many times we have come to the house of the Lord,
pia nikatambua ya kwamba kuna mara mingi sana tumekuja katika nyumba yake Bwana,
that we also came
ya kwamba pia sisi tulikuja tukiwa na mawazo au mtazamo tofauti.
with a different notion. We came with the wisdom of the world.
Tulikuja na ile hekima ya dunia,
We came with the wisdom from books.
tulikuja na hekima kutoka kwa vitabu.
And when Jesus saw this, he realized that Nicodemus was not going to see the kingdom of God.
Na wakati Yesu alipoona hii, yeye alitambua ya kwamba Nikodemo hakuwa anaenda kuona ufalme wa Mungu,
That if Nicodemus was going to continue fearing man,
ya kwamba kama Nikodemo alikuwa anaenda kuendelea kuogopa wanadamu,
he was also not going to see the kingdom of God.
yeye pia hakuwa anaenda kuona ufalme wa Mungu, kwa sababu Nikodemo alikuja wakati wa usiku,
Because he came at night. Meaning he did not want his friends to see him.
kumaanisha ya kwamba yeye hakutaka marafiki zake wakaweze kumuona.
And brethren, as I talk about this,
Na wapendwa, ninaponena kuhusiana na hii, mimi nanena kuhusiana na mwili ambao Yesu anakemea
I'm talking about the flesh that Jesus is rebuking. In 1 Corinthians 15:50,
katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:50.
the Lord brings it out so much.
Bwana anaitokeza sana, naye anasema ya kwamba mwili na damu, mwili na damu
And he says, flesh and blood, flesh and blood. He does not say may, but he said cannot, cannot inherit,
hawezi asemi ya kwamba huenda, lakini anasema kamwe kamwe, kamwe kamwe haiwezi kurithi,
cannot inherit the kingdom of God.
kamwe kamwe haiwezi kurithi ufalme wa Mungu.
This is exactly what Jesus was addressing in Nicodemus.
Hiki ndicho haswa Yesu alikuwa anazungumzia kule kwa Nikodemo, ya kwamba wakati Nikodemo alipomkujia
That as Nicodemus came to him, he realized that he was in the flesh.
yeye alitambua ya kwamba alikuwa katika mwili, alikuwa anatenda kazi katika njia ya ulimwengu,
He was operating in the way of the world. And he wanted to come and please Jesus by the way he introduced himself.
naye alitaka kukuja na kumfurahisha Yesu jinsi vile alivyokuja na kujitambulisha, akimwambia Yesu ya kwamba tunajua
Telling Jesus, we know that you are a good man.
ya kwamba wewe ni mtu mzuri,
We know that the miracles you are doing are from God.
tunajua ya kwamba ile miujiza unayoifanya imetoka kwa Mungu.
He wanted to please Jesus Christ so that he can start a discussion.
Alitaka kumfurahisha Yesu Kristo ili kwamba kaweze kuanza yale mazungumzo.
But because Jesus was addressing, he came for the lost souls.
Lakini kwa sababu Yesu alivyokuwa ananena, alikuja kwa ajili ya zile nafsi ambazo zimepotea.
Jesus came for the lost souls.
Yesu alikuja kwa ajili ya zile nafsi ambazo zimepotea.
He did not waste time.
Yeye hakupoteza muda.
He knew if Nicodemus was going to continue in this way of life,
Alijua ya kwamba ikiwa Nikodemo alikuwa anaenda kuendelea katika njia hii ya maisha, yeye hakuwa anaweza kwenda kuona ufalme wa Mungu.
he was not going to see the kingdom of God. And so he introduces the issue of Being born again.
Hivyo basi anatambulisha lile swala la kuokoka mara tena.
And as I was reading this, brethren,
Nilivyokuwa naendelea kusoma hiyo pendwa, mimi pia nikatazama wokovu wetu,
I also looked at our salvation. The way the flesh is eating up our salvation.
jinsi vile mwili unakula wokovu wetu.
I was looking at the way flesh is eating up our salvation.
Nilikuwa natazama jinsi vile mwili unakula wokovu wetu.
And as I was listening to the conference yesterday,
Nilipokuwa nasikiliza lile kongamano siku ya jana,
there's something that came out so strongly.
kuna kitu ambacho kilijitokeza kwa nguvu kabisa na mababa zetu,
And our father said that our salvation,
ya kwamba wokovu wetu, wokovu wetu,
that our salvation, our salvation today has become a convenient salvation.
wokovu wetu siku ya leo, siku hizi umekuwa ule wokovu wa kujistarehesha tu.
Salvation of convenience. What does it mean?
Je, yamaanisha nini?
That you would want to serve God when it is convenient to you.
Ya kwamba ungetaka kumtumikia Bwana wakati inakupendeza wewe.
And I was looking at the way we have now gone to the issues of the flesh to a point that even coming for a meeting, a midweek, only 1 week, one day in a week, has become a problem.
Mimi nilikuwa hata natazama wakati jinsi vile hata kukuja katika ushirika wa katikati mwa juma siku moja tu kwa wiki imekuwa ni shida.
The flesh is eating up with the church.
Mwili unakula kanisa.
We have gone to convenient salvation.
Tumerudi katika ile wokovu ambayo inatufaidi sisi wenyewe.
That is exactly what our fathers addressed yesterday in Japan.
Hicho ndicho ambacho mababa zetu haswa walizungumzia siku ya jana kule Ujapani.
And he said Christians now
Na wakasema ya kwamba Wakristo sasa hivi
are serving God when it is convenient to them.
wanamtumikia Bwana wakati inawanufaisha wao wenyewe.
And as I was saying that, I went to Hebrews chapter 11.
Walipokuwa wanasema hiyo, nikarudi katika kitabu cha Waibrania 11,
And I looked at the early church.
nami nikalitazama lile kanisa la kale,
The early church in Hebrews 11.
lile kanisa la zamani, kitabu cha Waibrania 11.
I would want us to read some few verses, but I want you to go and read the whole of Hebrews 11.
Ningependa kusoma baadhi ya vifungu, lakini nawaomba mkaweze kuenda kusoma ile Waibrania 11 yote.
The Bible says from verse 32.
Biblia inasema kuanzia mstari wa 32.
Hebrews 11 from verse 32.
Kitabu cha Waibrania mlango wa 11 mstari wa 32.
The Bible says, and what more shall I say?
Biblia inasema ya kwamba, na niseme nini zaidi?
I do not have time to tell about Gideon,
Sina wakati wa kusema habari za Gideoni, Baraka na Samsoni, Jafetha, Yefta,
Barak and Samson, Jephthah, Jephthah, about David and Samuel, and the prophets who through faith conquered kingdoms,
kuhusiana na Daudi na Samueli na hata manabii ambao kwa imani walishinda milki za wafalme
administered justice,
na pia wakatekeleza haki
and gained what was promised.
na wakapokea kile ambacho ilikuwa ni ahadi,
That they were able to gain what was promised
ya kwamba waliweza kupokea kile ambacho ilikuwa ni ahadi kwa imani.
by faith. How strong is our faith
Je, imani yetu ni thabiti kiasi gani katika wakati huu,
at this time when there are many activities on earth?
wakati ambapo kuna shughuli mingi sana katika dunia?
In Luke 18, Jesus addresses this woman, the widow.
Katika kitabu cha Luka 18 Yesu anamzungumzia huyu mtu ambaye alikuwa mjane,
And he looks at the persistence of the widow.
na sisi tunaona kule kusisitiza kwa yule mjane, naye anasema ya kwamba huyu mjane anasema
And she says, this widow says, I will not stop until this judge has given me justice.
ya kwamba mimi sitakoma mpaka huyu hakimu anipatie haki.
And because of her persistence,
Na kwa sababu ya kule kusisitiza kwake alipata haki yake.
she got her justice. But at the end, Jesus says,
Lakini mwisho wake Yesu anasema,
will there be faith at that time when Jesus will be coming back? Let me just go to that.
je,
I don't plan to read it, but let me read it as I address the issue of faith.
wacha nikaisome tu ninapozungumzia lile swala la imani,
Because when Paul addresses the issue of, no, James,
kwa sababu wakati Yakobo anaponena kuhusiana na hilo swala la imani,
he says faith without actions is dead.
anasema ya kwamba imani pasi na matendo imekufa.
You cannot say, I believe in Jesus,
Wewe hauwezi sema ya kwamba namwamini Yesu
yet you are not a follower of the instructions and the commands of Jesus.
ili hali haufuati yale maagizo na amri kutoka kwa Yesu.
Look at what Jesus says in Luke 18.
Tazama kile ambacho Yesu anasema kitabu cha Luka Mtakatifu 18.
We can start from verse 6 and finish with verse 8.
Tunaweza anzia mstari wa 6 na tumalizie na mstari wa 8.
And the Lord said, listen to what the unjust judge says.
Na Bwana akasema, Sikilizeni kile ambacho huyu hakimu dhalimu anachokisema.
And will not God bring about justice for his chosen ones?
Je, Mungu hatawatendea haki wateule wake?
No, the judge is saying in verse 4,
Yule hakimu anasema katika mstari wa 4
for some time he refused, but finally he said to himself,
ya kwamba kwa muda fulani yule hakimu alikataa, lakini hatimaye akajiambia
even though I don't fear God.
ya kwamba ijapokuwa simwogopi Mungu.
This is what the unjust judge was saying.
Hiki ndicho ambacho yule hakimu ambaye hakuwa na haki alikuwa anasema, ya kwamba hata kama simwogopi Mungu
Even though I don't fear God or care what people think,
na wala mimi sijali kile ambacho mwanadamu anafikiria,
yet because this widow keeps bothering me,
lakini kwa kuwa huyu mjane kila wakati ananisumbua sumbua,
I will see that she gets justice,
mimi nitahakikisha ya kwamba amepata haki yake,
so that she won't eventually come and attack me.
ili asiendelee kunichosha na kunijia mara kwa mara.
I want us to look at the judge and the widow.
Nataka tukatazame huyu hakimu na pia tumtazame huyu mjane.
That persistence brings fear to the judge.
Huku kusisitiza kunaleta hofu kwa yule hakimu,
To a point that this judge thinks this widow is so powerful she can attack.
kwa kiwango ya kwamba huyu hakimu anafikiria ya kwamba huyu mjane ako na nguvu sana na anaweza mvamia.
How much more will the enemy think about us attacking him when we persist in our prayers?
Je, vipi kuhusiana na yule adui? Atafikiria nini kutuhusu sisi wakati tunaposisitiza katika maombi?
A judge says, this widow will come and attack me.
Hakimu anasema ya kwamba mjane huyu atakuja na kunishambulia.
Why?
Kwa nini?
Because of the persistence.
Kwa sababu ya kule kusisitiza.
Brethren, the Lord is calling us to go back to persistence in prayer.
Wapendwa, Bwana anatuomba ya kwamba tukarudi katika kusisitiza katika maombi.
Many of us have gone to a place where they are saying God does not answer prayers.
Wengi wetu tumefikia mahali ambapo tunasema ya kwamba Bwana hajibu maombi,
Yet it is a one-day prayer.
ile hali ni maombi ya siku moja tu.
The Lord is asking us to be in that closet persistently.
Bwana anasema ya kwamba tukaweza kuendelea kuwa katika hayo maombi kwa kusisitiza.
We are supposed to be in church every now and then until the Lord says, no, because of the persistence of this woman,
Lazima tuendelee kuwa kanisani kila wakati mpaka wakati Bwana atasema hapana, kwa sababu ya kusisitiza kwa mwanamke huyu, mimi nitajibu maombi yake, nitaleta ukombozi kwa familia yake.
I will answer her prayers. I will bring deliverance to her family. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Do we have any persistent prayer warrior in this church?
Je, kuna mtu yeyote ambaye ni jemedari wa maombi mahali hapa?
Are there still people that can pray persistently, consistent prayers?
Je, kunao watu ambao bado wanaweza endelea kuomba pasi na kukoma, maombi ya kusisitiza?
People will want to pray one day and go their way and want God to answer.
Watu watataka tu kuomba kwa siku moja waende zao na kisha Bwana watendee kile ambacho walikuwa nakiombea.
I'm reading the Bible and I hope we are reading the Bible.
Mimi ninasoma Biblia na nakisia pia ya kwamba pia tunasoma Biblia.
I'm in Exodus and looking at the way the children of Israel came out of Egypt.
Na katika kitabu cha Kutoka tukitazama jinsi vile wana wa Israeli walipotoka kule Misri,
And for the first time, I realized the witches of Egypt were so powerful.
na kwa mara ya kwanza nikatambua ya kwamba wale wachawi wa Misri walikuwa na nguvu kabisa,
To a point that whatever Aaron and Moses did, they also came and did it.
kwa kiwango ya kwamba chochote kile ambacho Aroni na Mose walikuwa nakifanya pia wao walikuja na kufanya.
The only thing that they did not do,
Kitu cha pekee ambacho hawakufanya, kitu cha pekee ambacho hawakukifanya ilikuwa ni kuua wale wazaliwa wa kwanza, kile ambacho hawakuwezesha kufanya.
the only thing that they did not do was to kill the firstborns. Chenye hawakufanya. Lakini kurusha kijiti ikuwe nyoka, hata wao karusha.
Kama ni kurusha kijiti kwa nyoka, pia wao walirusha.
Ati kufanya maji ikuwe damu, hata wao walifanya.
Ati kufanya maji kwa damu, pia wao walifanya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
And I was looking at it and I was saying, in fact, this morning as I was praying,
Nilikuwa naitazama na nilikuwa nasema, hata hivyo asubuhi ya leo nilipokuwa naomba,
I was telling the Lord, I arise against the witches of the Pharaoh.
mimi nilikuwa namwomba Bwana na kusema ya kwamba nainuka dhidi ya wachawi wa Farao.
Kuna wachawi wa Farao wanatufuata na wanataka kupigana na nguvu za Mungu.
Wachawi wa Farao wanatufuata na pia wanataka kupigana na nguvu za Mungu,
But it will take a persistent Christian.
lakini itamchukua yule Mkristo kusisitiza.
Look at the persistence of Aaron and Moses
Tazama kule kusisitiza kwa Aroni na Mose
going before the Pharaoh every morning.
wakienda mbele za Farao kila asubuhi.
Kama ingekuwa ni wewe unasema Mungu, si jana nilienda na alikataa.
Ingekuwa ni wewe ungesema, ah, Mungu, si hata jana nilienda na kakataa,
Leo tena unanituma.
kwani pia leo unanituma?
But Moses and Aaron went 10 times.
Lakini Mose na Aroni walienda mara 10.
Sijui wewe ungekata tamaa wapi, namba ngapi?
Mimi sijui wewe ungekatia tamaa mara ngapi?
Mara ya tatu. Na vile watu wanasema nilienda akaniangalia vibaya.
Ati nilienda kaniangalia vibaya.
One day, Overseer Mpapali was telling me she went to the office asking for transfer and the director akamwangalia vibaya hivi, hakurudi kwa hiyo ofisi.
Ati yule mkurugenzi
Nani ungerudi na kurudi mpaka waseme tutampea transfer kwa sababu atatu attack.
akamwangalia kwa vibaya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
This is the way we are supposed to behave in the spirit.
Hivi ndivyo inatupasa kujiendeleza katika roho, ya kwamba katika maisha yetu ya kiroho
That in our spiritual life, we are supposed to be these people that persist, that don't give up.
twapaswa kuwa hawa watu wanaosisitiza, usikate tamaa,
That you are praying this year, your children are not yet born again.
ya kwamba unaomba mwaka huu na bado watoto wako hawajaokoka.
You will not say, I'm stopping.
Hautasema ya kwamba nakoma.
You will press on.
Utaendelea kukaza, utaendelea
You will continue until deliverance is found in that house.
mpaka ukombozi upatikane katika hiyo nyumba.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Why do we have children in drugs?
Ni kwa nini tuko na watoto wakiwa katika ulevi?
It is because parents give up so quickly.
Ni kwa sababu wazazi wanakata tamaa kwa haraka kabisa.
Na wanasema ati watoto wote siku hizi wako hivyo.
Alafu wanasema siku hizi watoto wote wako tu hivyo.
Mtoto wako ni watoto wote.
Kwani mtoto wako ni watoto wote?
We cannot give up on our children.
Hatuwezi kata tamaa kwa watoto wetu.
We cannot give up on our families.
Hatuwezi kata tamaa kwa familia zetu.
You cannot give up on your spouse.
Hauwezi kata tamaa kwa mtu mwenzako katika ndoa.
Ati unasema huyo mzee alikataa.
Unasema huyo mzee alikataa.
Alafu sasa umetosheleka hivyo.
Alafu sasa tumetoshekeleka tu hivyo.
The Lord is saying this is a time and a season and a year to persist.
Bwana anasema ya kwamba huu ni wakati na ni majira ya kusisitiza.
We have to press on, persist until we receive that which we want.
Lazima tusisitize mpaka tupokee kile ambacho tunakitaka.
Look at what that. So the Bible says, let me just finish with that Luke 18, and then I will go back to Hebrews as we were reading.
Wacha nimalizane na hiyo Luka 18, kisha tutarudi katika Waibrania jinsi vile tulivyokuwa tunasoma.
The wicked judge says,
Yule hakimu dhalimu akasema,
I will see that she gets justice so that she won't eventually come and attack me.
mimi nitahakikisha ya kwamba amepata haki ili kwamba mwishowe asije na kunivamia.
And I'm imagining a situation where the demons will say, no, we are going away from this home because this man, this woman that is prayerful like this will destroy us.
Nami ninakisia na kufikiria ile hali ambapo mapepo watasema ya kwamba tunatoka katika nyumba hii, maanake huyu mwanamke, huyu mwanaume ambaye anasisitiza katika maombi anatuvamia.
But are you aware? Are you aware our prayerlessness has made our homes to be habitation of demons?
Lakini je, unafahamu? Unafahamu ya kwamba kutoomba kwetu imesababisha maboma zetu ikuwe ni makao ya mapepo.
Hawaogopi kukaa kwako kwa sababu hakuna silaha yenye uko nayo.
Hawaogopi kukaa kwako kwa sababu hakuna silaha ambayo uko nayo.
So watasonga from this room to the other.
Watatoka katika chumba hiki waende katika chumba kingine.
Wanatoka kwa mtoto huyu wanaingia kwa yule mwingine.
Wanatoka kwa mtoto huyu wanaenda kwa yule mtoto mwingine,
Because there is nobody attacking them.
kwa sababu hakuna yeyote anayewavamia.
But if we persisted in prayer, then the demons will say, this woman will attack us one day, we would rather move away.
Lakini kama tungalisisitiza katika maombi, basi mapepo angesema ya kwamba huyu mwanamke huenda atatuvamia siku moja, ni heri tukatoke tukaende zetu.
Then Jesus says, listen to what the unjust judge says.
Kisha Yesu anasema, sikilizeni kile ambacho yule hakimu dhalimu anachokisema.
And will not God bring about justice for his chosen ones
Na je, Mungu hatawatendea haki kwa wale ambao ni wateule wake,
who cry out to him day and night?
wale ambao wanamulilia usiku na mchana?
I want you to mark that part.
Nataka kupigilia mstari sehemu hiyo,
Who cry out to God day and night.
ya kwamba wale ambao wanamlilia Bwana usiku na mchana.
Sasa day yenye ungelilia Mungu umeenda kutafuta. That is the language.
Si kwamba ungemlilia Mungu umeenda kutafuta. Hiyo ndio lugha tu.
Askofu, nimeenda kutafutia watoto.
Askofu, nimeenda kutafutia watoto.
Ni vizuri kutafutia watoto.
Ni vizuri sana kutafutia watoto, lakini tunaye adui.
But we have an enemy. We have an enemy that will not compromise.
Tuko na adui ambaye kamekata kubaliani,
That will not say, wacha nimwachie huyu kwanza ashughulikie watoto ndio nikuje kesho.
ambaye atasema wacha nimwachie huyu ashughulikie watoto kwanza ndio nikuje kesho.
He is out to destroy us during the day and in the night.
Yeye amejitokeza na ako tayari kutuharibu wakati wa usiku na pia mchana.
Last weekend,
Juma lililoisha, weekend iliyoisha, siku ya Jumamosi,
on Saturday, we were in fasting.
tulikuwa katika kufunga saumu.
And as I was praying,
Nilivyokuwa ninaomba,
I felt so much compelled to pray for my daughters, my granddaughter.
nikajihisi nimesukumwa sana kuwaombea wale wajukuu wangu.
They had a birthday. She had a birthday.
Alikuwa na sherehe ya kuzaliwa.
And so I just found myself praying for that birthday celebration.
Nikajipata tu ninaombea ile hafla ya kuzaliwa.
Up to a point I was asking myself, kwani leo ninaombea birthday?
Nikajiuliza, kwani siku ya leo naombea siku ya kuzaliwa?
Less did I know that the enemy had planned to destroy them.
Sikuwa najua ya kwamba adui alikuwa amepangilia kuharibu.
As they were going to the venue,
Walipokuwa wanaelekea mahala pale pa sherehe, lile gari walilokuwa wanalitumia,
the vehicle that they used, my two daughters were inside, and all my grandchildren were inside,
mabinti wangu wawili walikuwa mule ndani, na pia wajukuu wangu wote walikuwa mule ndani,
and the cousins,
na pia wale jamaa wangu wanafamilia pia wao walikuwa ndani.
they were all in. So at Ngong Road,
Katika ile barabara kuu ya Ngong,
the vehicle was going at 100.
lile gari lilikuwa laenda mwendo kasi wa kilomita 100.
And then at some point,
Kisha kwa wakati fulani
the tire burst.
gurudumu likapasuka.
There was a tire burst.
Gurudumu lilipasuka.
There was a tire burst.
Gurudumu lilipasuka.
And the prayers that I made in the morning, that I was making even throughout the day,
Yale maombi niliyoyafanya asubuhi, ambayo nilikuwa hata nayafanya kote kote katika siku, ndiyo ambayo iliwahifadhi, kwa sababu kile ambacho Bwana alikifanya,
is what preserved them. Because what the Lord did, the Lord just allowed them to stop the vehicle and it just swerved to the sides of the road.
Bwana aliwaruhusu tu kusimamisha gari na likaenda upande wa barabara.
And the tire was just flat. Imebust, imepasuka.
Lile gurudumu halikuwa na hewa, lilikuwa limepasuka tu, na walikuwa wanaenda kwa mwendo kasi wa juu kabisa katika barabara kuu.
At very high speed on the highway. That accident would have killed all of them.
Hiyo ajali ingewaua wote kabisa.
But that day, the Lord convicted me from morning to pray, to pray, and pray for them as they were having that celebration.
Lakini hiyo siku Bwana alikuwa tu ananishawishi na nikawaombea tangia asubuhi walipokuwa wanaenda katika, kama vipi kama singalikuwa naomba wakati wa mchana,
What if I didn't watch during the day? It would have been a story, another story today. So we are saying as we watch, the Lord is saying,
ingekuwa ni hadithi nyingine siku ya leo. Bwana anasema
will not God bring justice to his chosen ones who cry out to him day and night?
ya kwamba je, Mungu hatawatendea haki wale ambao ni wateule wake wanaomlilia usiku na mchana?
Will he keep putting them off?
Je, ataendelea kuwafukuzia mbali?
I tell you, he will see that they get justice and quickly.
Nawaambieni, yeye atahakikisha ya kwamba wanapata haki na kwa upesi.
For those who are seeking the Lord, for those who are in prayer, the Lord automatically will give them justice, and not justice, but quickly.
Kwa wale ambao wanamtafuta Bwana, kwa wale ambao wako kwenye maombi, Bwana moja kwa moja atawapatia haki, na sio haki tu, bali atawapatia haki kwa upesi kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I want us to learn to pray.
Nataka tujifunze kuomba.
Let it be our New Year's resolution to pray.
Wacha iwe ni amri yetu mwaka mpya ya kwamba tunaenda kuomba,
The Lord will be our protection when we are at the watchtower.
ya kwamba Bwana atakuwa ulinzi wetu tukiwa katika ule munara tukichunga.
He will be our source of protection.
Atakuwa chemichemi ya ulinzi wetu.
He will not allow our enemies to overrun us.
Hata ruhusu adui zetu kutushinda.
The Lord will prevail against the forces of darkness.
Bwana atasimama dhidi ya nguvu zote za giza.
The Bible promises, and these are the words of Jesus himself.
Biblia inaahidi, na haya ni maneno ya Yesu mwenyewe.
He says, will he keep putting them off?
Anasema ya kwamba je, ataendelea kuwafukuzia mbali?
I tell you, he will see that they get justice and quickly.
Ninawaambia ya kwamba atahakikisha ya kwamba wanapata haki na pia kwa upesi.
But the last part is fearful.
Lakini ile sehemu ya mwisho ni ya kuogopesha kabisa.
It says, however, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth?
Inasema hata hivyo, wakati mwana wa Adamu anapokuja, je, bado atapata imani ikiwa duniani?
Will he find faith?
Je, atapata imani?
Do you still believe in God?
Je, bado unamwamini Mungu?
There are people that have gone to a level where they believe in their strength.
Kuna watu ambao wameenda kiwango ya kwamba wanaamini tu nguvu zao,
They believe in other people's prayers.
wanaamini maombi ya watu wengine,
They believe in their traditions.
wanaamini katika zile,
They even believe in witchcraft.
hata wanaamini katika uchawi na tamaduni zao wenyewe.
Are you aware in this ministry there are people that are still going to witchcraft?
Je, unaamini ya kwamba, unajua ya kwamba katika huduma hii bado kuna watu ambao bado wanaenda katika uchawi?
They believe that God cannot answer their prayers.
Wanaamini ya kwamba Mungu hawezi jibu maombi yao.
So they go to witchcraft.
Hivyo basi wanaenda katika wachawi.
And that is why the Lord is asking.
Hiyo ndio sababu Bwana anauliza,
However, when the Son of Man comes,
hata hivyo, wakati mwana wa Adamu atakapokuja,
will he find faith on earth?
je, bado atapata imani ikiwa duniani?
That is why our fathers were saying,
Hiyo ndio sababu mababa zetu wanasema ya kwamba Aliona wachache wakiingia.
he saw few entering. Why?
Kwa nini?
Because on the way, many will lose faith.
Kwa sababu pale njiani wengi watapoteza imani.
Many have even said God does not answer prayers.
Hata wengi walikuwa wamesema ya kwamba Mungu hajibu maombi,
Yet it is because they are not persisting.
ilhali ni kwa sababu hawasisitizi.
Look, if Anna could stay in the church, in the temple for all those years,
Tazama, kama Hana angeishi kanisani kwa miaka hiyo yote,
and Simeon also was in the temple,
na pia Simeoni alikuwa katika hekalu.
what is the message that we are getting?
Je, ujumbe tunaopata ni upi?
That the church that will see the visitation of the Lord
Ya kwamba kanisa litakaloona mitembeleo yake Bwana
is a church that is found in the house of the Lord.
ni lile kanisa linalopatikana katika nyumba yake Bwana,
Is a church that is in prayer,
ni kanisa lililo katika maombi,
that is found in the prayer closet.
linalopatikana mahali pa maombi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
We cannot be a church that just finds when things are hard, they will not be found.
Hatuwezi kuwa lile kanisa ambalo eti wakati mambo yanapokuwa magumu hawapatikani kabisa.
Let's go back to Hebrews 11.
Wacha tukarudi katika kitabu cha Ibrania 11.
So the Bible says in verse 33,
Hivyo basi kitabu cha Ibrania 11 Biblia inasema katika mstari wa 33 ya kwamba
who through faith conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised, who shut the mouths of lions, quenched the fury of the flames, and escaped the edge of the sword, whose weakness was turned to strength, and who became powerful in battle, and routed foreign armies. Hey, this is a strong team,
mstari, hiki ni kikundi cha nguvu kabisa,
a strong force
ile nguvu ya nguvu kabisa, kikundi cha nguvu katika maombi.
in prayer. Just read it.
Mstari wa 33, neno la Bwana lasema, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitekeleza haki na wakapokea ahadi za Mungu, walifunga vinywa vya simba, wakazima makali ya miali ya moto, na wakaepuka kuuawa kwa upanga. Udhaifu wao uligeuka kuwa nguvu. Pia walikuwa hodari vitani na kuyafukuza majeshi ya wageni.
Udhaifu wao ukakuwa nini?
Udhaifu wao uligeuka na kukua nguvu.
Imagine.
Wazia hiyo.
Yaani vile ulikuwa ukijiona hauwezi, kwa sababu ya maombi unakuwa mtu hodari, shujaa.
Venye tu ulikuwa unajiona ya kwamba huwezi, kwa sababu ya yale maombi tu, sasa unafanyika kuwa mtu hodari na shujaa.
You may look weak.
Twaweza onekana kana kwamba si ni dhaifu, huenda hutakuwa na zile rasilimali mali, lakini mara tuko na maombi utafanyika wa nguvu.
You may not have material possession. But when you have prayer, then you become strong. You are able to attack the forces of darkness
Unaweza kuvamia zile nguvu za giza kwa nguvu mingi kabisa.
with so much force. And then it says,
Kisha inasema
women received back their dead, raised to life again. There were others who were tortured, refusing to be released so that they might gain an even better resurrection.
mstari wa 35 inasema ya kwamba wanawake walipokea watu wao waliokuwa wamekufa wakafufuliwa, lakini wengine waliteswa nao wakakataa kufunguliwa ili wapate ufufuo ambao ni bora zaidi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
As you look at this, do we still have any Christian who can accept to go through suffering because of Christ?
Napotazama hii, je, bado tuko na Mkristo ambaye anaweza kubali kupitia katika mateso kwa sababu tu ya Kristo?
Like even calling for a kesha, people don't want to go through that cold night.
Kwa sababu hata tu unapoitisha mkesha, watu hawataki kupitia ile baridi ya usiku, hawataki kuteseka kwa ajili ya Kristo.
They don't want to suffer for Christ. People would want to just have salvation of convenience.
Watu wanataka tu kupata ile wokovu wa kustarehe.
People would not want to close their shops and their workplaces to come and pray.
Watu hawataki kufunga. Watu hawataki kufunga maduka yao na mahali pao pa kazi kwamba kuja kuomba.
It is only because Sunday, no business.
Ni kwa sababu tu siku ya Jumapili hakuna shughuli zozote zinaendelea.
That is why they are found today.
Hiyo ndio sababu wamepatikana siku ya leo.
But on a Wednesday,
Lakini siku ya Jumatano
wako huko.
wako huko tu.
Salvation of convenience.
Wokovu tu wa kujifaidi.
That is what our fathers were rebuking in Japan yesterday.
Hicho ndicho ambacho mababa zetu walikuwa wanakemea kule Ujapani siku ya jana.
And then the Bible says, some faced jeers and flogging and even chains and imprisonment.
Kisha Biblia inasema
They were put to death by stoning. They were sawed in two. They were killed by the sword. They went about in sheepskins, sheepskins. Meaning they did not care what people will say. Wako na ile nguo yao ya Sunday.
hawakujali kile ambacho watu wanasema.
Hawaogopi kuja kanisani ati hii nguo ndio imekuwa kila siku. It's not about the garment.
Haihusiani na lile vazi.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Anasema ati they did not do what? They were, There were others who were tortured, refusing to be released so that they might have gained even better resurrection. Some faced jeers and flogging and even chains and imprisonment. Verse 37. They were put to death by stoning. They were sawed into two. They were killed by the sword. They went about in sheepskins and goat skins, destitute, persecuted, and mistreated.
Mstari wa 36 inasema wengine walidhihakiwa na kupigwa, hata walifunguliwa minyororo na kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walipasuliwa vipande viwili kwa msumeno, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakiwa wamevaa ngozi za kondoo na mbuzi, wakiwa maskini, wakiteswa na kutendewa mabaya.
Was this a convenient salvation?
Je, huu ulikuwa ni Ukristo ama wokovu wa kujifaidi?
Was it convenient for them?
Ulikuwa unawafaidi kweli?
Yani ni yenye ati sasa uko na you are free. Ulikuwa free on maybe Wednesday.
Uko huru.
I'm just talking about Wednesday alone.
Nazungumza kuhusiana na Jumatano peke yake.
But I want to say even the home cells zimekufa.
Nataka niseme hata zile shirika za nyumbani zimekufa,
Lakini sasa hawa Biblia inasema they were in sheepskin, in goat skin. The world was not worthy of them.
ya kwamba walikuwa wamedharauliwa tu wakiwa katika ngozi za kondoo na mbuzi.
Yani walikuwa wamedharauliwa. Watu wakiona wanawaambia yule mama mwenye ako na nguo moja, ako na pea moja ya kiatu.
Ati yule mama ambaye ako tu na nguo moja tu, ako tu na pea moja ya kiatu,
But they did not fear because they didn't want a convenient salvation.
lakini hawakuogopa kwa sababu hawakutaka ule Ukristo wa kujinufaisha.
Their salvation was a salvation of sacrifice.
Wokovu wao ulikuwa ni wokovu wa kujitolea.
They sacrificed to serve the Lord.
Walijitolea ili kwamba kumtumikia Bwana.
That is the work of the Holy Spirit.
Hiyo ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu.
Brethren, if we are going to walk in the flesh, then we are not in the Spirit.
Wapendwa, kama tutaendelea kufanya kazi katika mwili, basi hatuko katika roho.
Because if the Holy Spirit is in us, He will quicken you to go for fellowship. He will quicken you to pray.
Kwa sababu
He will quicken you to get into prayers. I know even last week, many of you did not join the fasting, fasting of our fathers.
kama Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako, atakuharakisha kwenda katika maombi, kwenda katika ushirika.
Because of the flesh. How will we enter heaven?
Je, tutaingiaje mbinguni?
Heaven is for those that have sacrificed.
Mbinguni ni kwa wale ambao wamejitolea,
Those that are willing to give their lives for the Lord.
wale ambao wako na hiari ya kupeana maisha yao kwa ajili yake Bwana.
Look, they were sawn asunder.
Tazama, waliwekwa kando,
They were sawn asunder. Walikatwa na msumeno.
walikatwa na msumeno, samahani, waliteswa,
They were tortured. But they did not give up.
lakini hawakukata tamaa.
Verse 38 says, the world was not worthy of them. They wandered in deserts and mountains, living in caves and in holes in the ground.
38 inasema ya kwamba watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walizunguka majangwani na milimani, wakiwa katika mapango na katika mahandaki ardhini.
And then the Bible says in verse 39, they were commended for that. Yani Mungu akafurahishwa na hiyo kujitolea, kujinyima kwa sababu ya ufalme wa mbinguni.
Ya mstari wa 39
Anasema verse 39, these were all commended for their faith.
ya kwamba hawa wote walishuhudiwa kwa ajili ya imani yao,
Yet none of them received what had been promised.
ilhali hakuna hata mmoja wao ambaye alipokea kile ambacho kilikuwa kimeahidiwa.
Now, they are waiting for us.
Sasa wanatusubiri,
And the people that are waiting for us ni wale walikatwa misumeno.
na wale watu ambao wanatusubiri ni wale watu waliokatwa kwa misumeno, wale ambao hawakuwa hata na mavazi ya maana,
Wenye hawakuwa na mavazi ya maana. Wenye walipatikana kwa kazi ya Bwana.
ni wale watu ambao walipatikana katika kazi yake Bwana.
Biblia inasema Bwana akafurahishwa na imani yao.
Biblia inasema ya kwamba na Bwana alifurahishwa na imani yao.
Lakini hata kufurahishwa kwao, Bwana anasema hawajapewa thawabu, hawajazawadiwa mbinguni, wanatuongojea.
Licha ya huko kufurahishwa kwao na Bwana, Bwana anasema ya kwamba hata hawajapewa zile zawadi zao, hawajafurahiwa kule mbinguni.
I want you to look at this.
Nataka ukatazame hii.
Tuseme, who is the fastest athlete in Kenya sahi? Nani mkimbiaji?
Mkimbiaji ambaye anaenda kwa kasi sana Kenya hapa sasa hivi ni nani?
Nani mkimbiaji? Watu wenye wanafuata mbio. Na sio mbaya. Sijasema vibaya, vibaya. Who is the nani anakimbia? Kulikuwa na, kwa nini haikuja hata moja? Si, ha? Faith na mwanaume Momanyi. Haya, tuseme sasa Faith na Momanyi wamekimbia Na wakachukua wakamaliza na 3 minutes na pengine 3 minutes mwingine 2. Lakini sasa they were supposed to be given gold.
Ilikuwa wanapaswa kupewa medali ya dhahabu, wakaambiwa
Wakaambiwa ngojea sasa Overseer Ann ako mbioni anakuja mtazawadiwa na yeye.
ya kwamba ngoja kwanza, pia mwangalizi Ann ako kwenye mbio, atakuja na mtazawadiwa pamoja na yeye.
Alafu ukiangalia Ann vile anakuja atamaliza hiyo mbio na 2 hours.
Ukiangalia jinsi vile mwangalizi Ann anakuja, huenda atamaliza hizo mbio kwa masaa mawili.
Watu wanaongojea wanasema kimbia nani kimbia.
Watu wanasubiri, wanasema mwangalizi kimbia, mwangalizi kimbia, na anafanya tu hivyo.
Sasa anafanya hivi. Lakini baadaye amemaliza, but amemaliza na 2 hours.
Mwishowe anamaliza, lakini amemaliza na masaa mawili.
Na wakina Momanyi waliambiwa hautapewa zawadi mpaka akina Ann na akina Cliff wafike.
Lakini Momanyi aliambiwa ya kwamba hamtapewa zawadi mpaka mwangalizi Ann na pia mchungaji Cliff afike.
Will they be given the same reward?
Je, watazawadiwa zawadi moja kweli?
Huyu wa 2 hours na 2, 3 minutes, will they be given the same reward?
Huyo ambaye amemaliza masaa mawili na dakika 3 kulingana na vipimo vya dunia, watapewa zawadi moja kweli?
According to the worldly. Hiyo sasa sijui hao wanapata uzuri wakimaliza wanapewa zawadi, lakini sasa sio kama yule mwingine. What am I saying?
Sio kama yule mwingine. Je, nasema nini?
That for us,
Ya kwamba kwetu sisi
the Lord is waiting for us.
Bwana anatusubiri, lakini ile kasi yetu ni ya chini kabisa.
But our speed is so low. Our faith is so low.
Imani yetu iko chini kabisa.
To a point that even the others wanasema ati and we are the cloud of witnesses. This cloud of witnesses wanatuongojea, lakini wanasema na wameharibu standard.
Wanasema ya kwamba wameharibu viwango, wameharibu viwango kabisa.
Wapendwa, tumeharibu standard.
Tumeharibu viwango wapendwa.
We are spoiling the standards of heaven.
Tunaharibu viwango vya mbinguni.
The salvation that we have now
Ule wokovu ambao tuko nao sasa hivi sio ule wokovu wa kina Peter,
is not the salvation of Akina Peter. It's not the salvation of this church that is in Hebrews 11.
sio wokovu wa hili kanisa ambalo liko katika Waebrania 11.
We have gone to the flesh and we may not even enter heaven because of that.
Sisi tumerudi katika mwili, na labda huenda hatutaingia mbinguni kwa sababu ya hiyo.
And so the Lord is warning us today
Hivyo basi Bwana anatuonya siku ya leo
that the brethren that are in Hebrews 11 are waiting for us.
ya kwamba wale wapendwa walio katika kitabu cha Waebrania 11 wanatusubiri.
Can we style up?
Wacha tujikaze, wacha tuamuke, wacha tukaongeze kasi yetu, wacha tuombe, wacha tusome Biblia, wacha tupatikane katika ushirika.
Can we wake up? Can we increase our speed? Can we pray? Let us read the Bible. Let us be found in fellowships. The Bible says they were in fellowships.
Biblia inasema ya kwamba walikuwa katika ushirika, hata wangekutana wakati wa usiku.
They would even meet at night. Hata kama Eutychus alikuwa na usingizi mwingi, lakini alikuwa kwa kesha. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Eutychus alikuwa kwa kesha akaanguka kwa sababu ya usingizi kwa dirisha.
Eutychus alikuwa kwenye mkesha, lakini alianguka kwa sababu ya usingizi.
I would rather uanguke uandikwe kwamba ulianguka lakini ulikuja.
Ni heri uanguke isemekane ya kwamba ulianguka lakini ulikuja.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
He was in that meeting.
Alikuwa katika ule mkutano, usingizi kamweza, na alikuwa kwenye dirisha, maombi ilikuwa kwenye urufa.
Usingizi ikamweza na alikuwa kwa dirisha. Maombi ilikuwa kwa ghorofa. Eutychus akajipata
Eutychus akaanguka kupitia kwenye dirisha akapatikana ako chini.
chini. Lakini waombezi akina Peter wakamwamsha na akaendelea akafufuka.
Lakini wale waombezi kina Petro walimwamusha na kaendelea.
Bwana asifiwe. This is the church that the Lord is waiting for in heaven.
Hili ndilo kanisa ambalo Bwana analisubiri kule mbinguni.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Are we going to wake up?
Je, tunaenda kuamuka?
We cannot start the year in a weak way like this.
Hatuwezi anza mwaka kwa njia ambayo ni ya unyonge namna hii.
We cannot be running at 2 hours when the others were running at 2 minutes.
Hatuwezi kuwa tunakimbia kwa muda wa masaa mawili ilhali wengine walikuwa wanakimbia kwa dakika 2.
Our speed is wanting.
Mbio zetu ziko chini kabisa.
Our faith is wanting.
Imani yetu iko chini kabisa.
Instead, we have become murmurers in the house.
Badala yake tumefanyika watu wa kunungunika katika nyumba.
If there was any person that was supposed to be a murmurer, was Anna in the temple.
Kama kuna mtu yeyote ambaye angepaswa kuwa wa kunungunika alikuwa ni Ana katika hekalu.
She would have said, hey, this years I have waited.
Angesema, hii miaka yote
Kumbe the Lord was a liar.
mimi nilikuwa nasubiri, kumbe Bwana alikuwa mwongo.
But he kept praying until when the Messiah was brought.
Lakini aliendelea kuomba mpaka wakati Masihi alipoletwa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
We have to persist in prayer.
Lazima tusisitize katika maombi.
We have to continue persisting in salvation.
Lazima tuendelee kusisitiza katika wokovu.
Our faith should be firm.
Imani yetu lazima iwe thabiti, iwe thabiti katika Bwana.
Firm on the Lord. We cannot be a people that listen to people's stories.
Hatuwezi kuwa wale watu wanaosikiliza hadithi za watu.
Ati sasa unaambiwa kuna uponyaji Loliondo unaenda.
Hatunaambiwa kuna uponyaji kule Loliondo na wewe unaenda tu.
We have to stand and say, as for me, I believe in the God of the mightiest prophets.
Lazima tusimame na kusema ya kwamba kwangu mimi ninaamini Mungu wa manabii wakuu wake Bwana na nitabakia hapa.
I will remain here. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hata tukufe na ugonjwa tunaenda mbinguni.
Hata tukufe na ugonjwa tunaenda mbinguni.
Usifike mahali ukate tamaa ati unapelekwa huko Loliondo.
Usifike mahali ati umekata tamaa mpaka unapelekwa kule Loliondo.
Ati huu ugonjwa yangu imeniweza sana. Afadhali nilisikia kuna madaktari Uganda.
Ati niliambiwa kuna madaktari kule Uganda.
The God of the mightiest prophets has power and he will bring healing to us.
Mungu wa manabii wakuu kabisa wake Bwana ako na nguvu na ataleta uponyaji kwetu sisi.
I told you we are on the line.
Mimi niliwaambia kwamba tuko kwenye foleni.
Tuko kwa laini ya kuingia.
Tuko kwenye foleni ya kuingia.
Yule mwingine ameona daktari amepona.
Yule mwingine ameona daktari na ameponya.
It will be your turn.
Itakuwa ni wakati wako.
The line is moving.
Ile foleni inasonga.
Maybe Menengai 9 will be your time.
Labda Menengai ya 9 itakuwa wakati wako.
Don't give up on the way.
Usikate tamaa njiani.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Maybe Menengai 9 will be your visitation.
Labda Menengai ya 9 itakuwa mtembeleo wako.
Will be the time for the deliverance of your children.
Itakuwa ni wakati wa ukombozi wa watoto wako.
Don't give up on your children.
Usikate tamaa na watoto wako.
Don't give up on your spouse.
Usikate tamaa na mwenzako katika ndoa.
Unasikia mama mwingine anasema ninamwachanga hapa.
Ati huwa anamwacha tu hapo.
Hata haendi ile kanisa yake na hakuji huku.
Hata yeye huendi ile kanisa lake na pia hakujangi huku. Hapana.
You should be saying haendi huko kwa sababu anakuja hapa.
Lazima useme ya kwamba haendi huko kwa sababu atakuja hapa.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
They are coming because this is the only church that is preparing the church for the coming kingdom of Christ.
Wanakuja. Kwa sababu hili ndilo kanisa la pekee linaloandaa kanisa kwa ajili ya ufalme unaokuja wake Bwana.
This is the only ministry.
Hii ndio huduma ya pekee.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
I hope I'm talking to somebody.
Mimi nakisia na neno na mtu.
We cannot stop praying.
Hatuwezi koma kuomba.
We cannot stop going for fellowships.
Hatuwezi koma kwenda katika ushirika.
The early church are watching.
Lile kanisa la kale linatazama.
I remember one day Professor Makwengo was saying, Kenya, Kenya.
Nakumbuka wakati mmoja Profesa Makwengo alikuwa anasema Kenya, Kenya.
The Lord has said Kenya is a classroom.
Bwana amesema ya kwamba Kenya ni darasa.
But when the Lord comes to inspect in our churches,
Lakini wakati Bwana anapokuja kuchunguza katika makanisa yetu, anapata darasa walilala.
anapata the classroom walilala. Wako ndani ya darasa lakini wamelala.
Wako darasani lakini walilala.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
It is a very dangerous place to be in.
Ni mahali pa hatari sana pa kukaa.
The other nations are waiting.
Mataifa mengine wanasubiri.
And our fathers have always said, you have to be like Kenya, the revival in Kenya.
Na baba zetu
And I started in the morning and I said, are you revived?
kila wakati mababa zetu wamekuwa wakisema ya kwamba mwapaswa kuwa kama Kenya, ule uvuvio ambao uko Kenya.
As our fathers are giving examples,
Na asubuhi nikauliza, je, mmevuviwa? Mababa zetu wamepewa mifano, wamepeana mifano.
they are saying, you need to come to Kenya to catch fire.
Wanasema ya kwamba mnahitaji kuja Kenya mkashike moto.
Wewe umeshika moto.
Kwani wewe umeshika moto?
Wewe mwenye uko hapa, umeshika moto.
Wewe tu ambao umekaa hapa, umeshika moto?
Meaning sisi wenye tuko na manabii tunatakana kukuwa na moto.
Sisi ambao tuko na manabii tunahitaji kuwa na moto.
Anapoambia wale wengine mkuje mpate moto, anajua it is supposed to be all the whole ministry now is on fire.
Ya kwamba wakati mabwana wanaambia wale wengine mnahitaji kuja na kushika moto Kenya, wanategemea kwamba huduma yote inapaswa kuwa na moto, lakini ile huduma ambayo inapaswa kuwa kwenye moto, hata wafuatiliangi redio ya Yesu ni Bwana,
But the ministry that is supposed to be on fire, hata hawafuati Jesus is Lord, walichoka.
walichoka.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
This is a time when we have to think again.
Hii ni wakati tunahitaji kufikiria mara tena.
We have to come back to our senses and talk to ourselves.
Lazima turudi katika mawazo yetu na tujizungumzie sisi wenyewe.
Ask yourself, am I revived?
Jiulize, je, nimevuviwa?
When our fathers say Kenya is revived,
Wakati mababa zetu wanasema ya kwamba Kenya imevuviwa, je, nimevuviwa mimi mwenyewe?
am I revived? When we went to Menengai 8, wewe ulikuja na moto?
Tulipoenda katika mkutano wa Menengai ya 8, kwani wewe ulikuja na moto?
Ulikuja na moto?
Wewe ulikuja na moto?
Ama ulienda tu?
Ama wewe ulienda tu
And you are just normal.
na bado uko tu kawaida?
Hata umekuwa mbaya hata kuliko vile kabla hatujaenda Menengai 8.
Hata labda umekuwa mbaya kabisa kuliko vile hatuko tumeenda katika Menengai ya 8.
And that is why the Lord is saying we must be born again.
Hiyo ndio sababu Bwana anasema ya kwamba lazima tuokoke.
This is a time when you have to ask yourself, am I born again?
Hii ni wakati wahitaji kujiuliza, je, nimeokoka?
Am I truly born again?
Je, kwa hakika nimeokoka?
Mimi kweli natembea kwa hii njia nyembamba?
Je, mimi kweli natembea katika hii njia nyembamba?
Tumerudi tukatembea kwa njia pana.
Tumerudi na kutembea katika ile njia pana.
That is the way of the flesh.
Hiyo ni njia ya mwili.
And the Lord is saying, He will not change His principles.
Na Bwana anasema hatabadilisha kanuni zake.
Hawezi.
Hawezi kabisa.
Because of our weakness,
Hata kwa sababu ya ule unyonge wetu
He will come for the few.
atakujia wachache.
We must put back the fear of God
Lazima turejeshe hofu yake Bwana katika kizazi hiki.
in this generation. Our fathers yesterday said that Kenyans have changed the Christian songs to disco songs.
Mababa zetu siku ya jana wakasema
Sijui wangapi walisikia.
Wangapi walisikia wakifundisha siku ya jana kule Kenya
akifundisha jana? Akasema in Kenya they have changed the Christian songs.
wamebadilisha zile nyimbo za Kikristo, sasa hivi zinaimbwa kwenye madanguro,
Zinaimbwa kwa disco. A very dangerous place.
mahali pa hatari kabisa.
Meaning the church became lukewarm.
Kumaanisha
They don't even care. Hata wanaweza kwenda kwa hiyo bar wa dance na waseme sikunywi pombe, nimeingia tu ndani.
kanisa sasa hivi kanisa lilikuwa vuguvugu. Sasa hata unaweza enda kwenye hayo madanguro na kucheza nao na wakasema, nimekuja tu kucheza, mimi sikunywi pombe.
That the Christian songs are now being controlled by a DJ.
Ya kwamba zile nyimbo za Kikristo sasa zinaendelezwa na yule DJ.
That is a repentance matter.
Sasa hilo ni swala la kutubia kabisa, kutoa toba kabisa.
That is a repentance matter.
Hilo ni swala la kutolea toba.
Our fathers yesterday said the songs, the Christian songs in Kenya are now being controlled by the DJs.
Mababa zetu siku ya jana wakasema ya kwamba zile nyimbo za Kikristo kule Kenya sasa zaendelezwa na ma DJ, wanabadilisha wakiwa kwenye disco.
Wanabadilisha wakiwa kwa disco. Wanaweka ya anaitwa shushu.
Kidogo waweke ya Christina Shusho,
Alafu kuna Muhando. Uko kwa bar.
alafu waweke ya Muhando kule kwenye bar.
That is judgment to us.
Hiyo ni hukumu kwetu sisi.
And the Lord says, the much grace that has been given to us,
Na Bwana anasema ya kwamba ile neema kuu ambayo tumepewa,
that will be the much judgment. The more grace you are given and the more information you got will be used to judge you.
kadri ulivyopewa neema mingi na pia ukapewa ujumbe wengi, hiyo pia itatumika kutuhukumu.
You will be judged according to the much grace that was given to you.
Tutahukumiwa kulingana na ile neema kubwa kabisa ambayo tulipewa.
And as our fathers were finishing, they said, gospel message is only complete when it includes judgment.
Kisha wakati mababa zetu walipokuwa wanakamilisha, wakasema ya kwamba ile injili ya wokovu itakuwa tu imekamilika wakati kuna ile ujumbe wa toba. Ule ujumbe wa injili, ule ujumbe wa injili utakamilika tu wakati kuna ujumbe wa toba mule ndani.
Gospel message is
Samahani.
ujumbe wa hukumu.
Ujumbe wa hukumu, samahani.
The gospel message is only complete when it includes judgment of God.
Ujumbe ya kwamba ile ujumbe wa injili itakuwa tu imekamilika wakati imehusisha ujumbe wa hukumu wa Mungu.
And that is why our fathers have kept saying, God judges sin.
Hiyo ndio sababu baba zetu kila wakati wamekuwa wakisema ya kwamba Bwana anahukumu dhambi.
God judges sin.
Bwana anahukumu dhambi.
We must go back to the fear of God.
Lazima tukarudi katika hofu yake Bwana.
We must go back to faith.
Lazima tukarudi katika imani.
We must go back to prayer.
Lazima turudi katika maombi.
We must go back to persistence.
Lazima tukarudi katika kusisitiza, kusisitiza katika maombi.
Persistence in prayer. Don't be this person that prays for 2 minutes.
Sio kunena katika huyu mtu ambaye, kunena kuhusiana na huyu mtu ambaye anaomba tu kwa dakika mbili.
Don't be this person that prays only one day and the next day they forget and they say God has not answered.
Usiwe huyu mtu ambaye anaomba tu kwa siku moja kisha siku inayofuata na koma na kusema ya kwamba Mungu hajibu maombi.
We need to persist.
Tunahitaji kusisitiza.
We need to be there until the Lord comes.
Tunahitaji kuwa pale mpaka wakati Bwana atakuja.
He is willing to listen.
Ako na hiari ya kusikiliza.
He is willing to answer.
Ako na hiari ya kujibu.
He's there for us.
Yuko pale kwa ajili yetu.
I want to read Galatians chapter 6 verse 15.
Nataka nisome kitabu cha Wagalatia 6:15.
I'm just going to read a few scriptures and then I finish.
Naenda tu kusoma maandiko machache kisha nitamalizia.
Galatians chapter 5, chapter 6 verse 15.
Kitabu cha Wagalatia 6:15.
Galatians chapter 6 verse 15. It says,
Kitabu cha Wagalatia mlango wa 6:15
neither circumcision nor uncircumcision means anything. What counts is the new creation.
inasema ya kwamba kwa maana katika Kristo Yesu kutahiriwa au kutokutahiriwa si kitu, bali kule kuwa kiumbe kipya ni kila kitu.
He was addressing the issue of Nicodemus.
Alikuwa anazungumzia lile swala la Nikodemo,
And he was saying the traditions of men have no value now.
na alikuwa anasema zile tamaduni za wanadamu hazina udhamana wote sasa hivi.
The traditions of men do not have any place in the church.
Zile tamaduni za wanadamu sasa hivi hazina maana yoyote kanisani, hazina sehemu yoyote kanisani.
What matters is the new creation in you.
Kinachojalisha ni kile kiumbe ambacho ni kipya ndani yako.
Are you new?
Je, wewe ni mpya?
When the Bible says in 2 Corinthians chapter 5:17,
Biblia inaposema kitabu cha Korintho wa pili 5:17
that whoever is in Christ Jesus is a new creation.
ya kwamba yeyote aliye katika Kristo Yesu ni kiumbe kipya, ya kale yameenda na pia ya sasa yamekuja.
The old is gone and the new has come. 2 Corinthians chapter 5:17.
Kitabu cha Korintho wa pili 5:17.
This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
I want us to look at this seriously.
Nataka tukatazame hii kwa kumaanisha wakati Bwana anaposema,
When the Lord says, therefore, if anyone is in Christ,
kwa hivyo kama mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
the new creation has come. The old has gone.
ya kale yameenda.
The new, anarudia, the new is here.
Anarudia na kusema tazama yamekuwa mapya yako hapa.
Is the old you gone?
Je, wewe wa kale umeenda?
The way you used to handle situations.
Jinsi vile ulivyokuwa unashughulikia hali.
Are you a new person?
Je, wewe ni mtu mpya?
Or you are still handling issues the same way you used to handle even before you got born again?
Ama bado unashughulikia maswala jinsi vile ulivyokuwa unashughulikia yale maswala wakati haukuwa umeokoka tena?
The Lord is talking about the newness of the church.
Bwana ananena kuhusiana ule upya wa kanisa.
The old nature is now the flesh
Ile asili ya kale sasa ni mwili ambayo yapaswa ikaende.
that must go. And the spirit person is supposed to be ruling in you.
Na pia yule mtu wa roho anapaswa kuwa anatawala ndani yako,
So that you are not quarreling in your house the same way you were quarreling before you got born again.
ili kwamba sasa haugombani katika nyumba yako jinsi vile ulivyokuwa unagombana wakati haukuwa umeokoka.
You are not abusing the same way you used to before you got born again.
Sasa hivi hautukani jinsi vile ulivyokuwa unatukana wakati haukuwa umeokoka.
You are corrupt the same way you were corrupt before you got born again.
Uko mfisadi jinsi vile ulikuwa tu mfisadi wakati haukuwa umeokoka.
The Lord is saying there is need for newness of life
Bwana anasema ya kwamba kuna hitaji ya upya wa maisha
for a church that will enter heaven.
kwa kanisa ambalo litaingia mbinguni.
We need to be renewed.
Tunahitaji kuishwa.
We have to have a new mindset.
Lazima tuwe na mtazamo wa kiakili mpya.
In Romans 12 it says, be ye renewed in your mind.
Katika kitabu cha Warumi 12 inasema ya kwamba tazama ameuisha mawazo yako.
That is the church that will enter heaven.
Hilo ndilo kanisa litakaloingia mbinguni.
Hebrews chapter 10 verse 22.
Kitabu cha Waebrania 10:22.
Hebrews 10:22.
Kitabu cha Waebrania 10:22.
The technicians, you can be doing it very fast.
Wana mitambo muifanye kwa haraka kabisa.
Hebrews 10:22.
Kitabu cha Waebrania 10:22.
Hebrews 10:22.
Kitabu cha Waebrania 10:22.
The Bible says in Hebrews 10:22, let us draw near to God with a sincere heart.
Biblia inasema kitabu cha Waebrania 10:22, wacha tukamkaribie Mungu kwa moyo mnyofu.
There is need for sincerity of heart.
Kuna hitaji ya kuwa na moyo mnyofu.
A born-again Christian, a Christian that is born again, has a sincere heart, not a heart of hypocrisy, which Jesus was rebuking when Nicodemus came to him.
Mkristo ambaye ameokoka, Mkristo ambaye ameokoka ako na moyo mnyofu, sio moyo wa ukengeufu ambao Yesu alikuwa anakemea wakati Nikodemo alipomkujia.
He says, let us draw near to God with a sincere heart
Anasema wacha tumkaribie Mungu kwa moyo mnyofu,
and with the full assurance that faith brings,
tukiwa na imani timilifu ya kwamba imani inaileta,
having our hearts sprinkled to cleanse us from a guilt conscience,
mioyo yetu ikiwa imenyunyiziwa damu ya Kristo,
and having our bodies washed with pure water.
na pia mili yetu ikiwa imesafishwa kwa maji masafi.
As we talk about the pure water, we can go to Ezekiel 36.
Tunaponena kuhusiana na maji masafi, tunaweza enda kitabu cha Ezekieli 36.
I'm addressing the issue of flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Nazungumzia lile swala ya kwamba nyama na mwili haziwezi rithi ufalme wa Mungu.
Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Nyama na mwili haziwezi kabisa kurithi ufalme wa Mungu.
Ezekiel 36
Kitabu cha Ezekieli 36
from verse 24.
kuanzia mstari wa 24,
For I will take you out of the nations.
ya kwamba nitawatoa katika mataifa,
I will gather you from all the countries
nitawakusanya kutoka katika mataifa yote,
and bring you back into your own land.
kisha nikawarudisha katika nchi yenu wenyewe.
Verse 25.
Mstari wa 25,
I'll sprinkle clean water on you,
nitamimina maji masafi juu yenu, nanyi mtakuwa wasafi.
and you will be clean. I will clean you from all your impurities
Nitawasafisha kutoka katika uchafu wenyu wote na kutoka katika ibada ya sanamu yenyu yote.
and from all your idols. Verse 26.
Mstari wa 26,
I will give you a new heart
mimi nitawapatia moyo mpya
and put a new spirit in you.
na pia niweke roho mpya ndani yenu.
I will remove from you
Nitatoa kutoka ndani yenu ile mioyo yenyu ya mawe,
your heart of stone and give you a heart of flesh.
na pia nikawapatia ule moyo wa nyama.
This is the newness that the Lord is addressing today in church.
Huu ndio ule upya ambao Bwana anazungumzia siku ya leo kanisani, ya kwamba lile kanisa litakaloingia
That the church that will enter, that is not walking in the flesh,
ambalo halitembei katika mwili
must have gone through this process.
lazima liwe limepitia katika mchakato huu, ule mchakato wa kuoshwa, kuoshwa, kuoshwa na kuoshwa kwa tendo na neno la Bwana.
The process of being washed. Washed. And the washing is done by the word of God. The Bible says the word of God is like water.
Biblia inasema ya kwamba neno lake Bwana ni kama maji.
The Bible says, I will put a new heart and a new spirit.
Biblia inasema ya kwamba nitaweka moyo mpya na pia roho mpya.
Have you cried to God to give you a new heart and a new spirit?
Je, umemlilia Bwana ili kwamba akaweza kukupatia moyo mpya na roho mpya?
Or you want to go to heaven with that heart?
Ama unataka kwenda mbinguni na huyo moyo tu, huo moyo ambao ulipokea kutoka kwa mababu zako?
That heart that you received from your forefathers. You want to go to heaven with that spirit that you received from your forefathers.
Wewe unataka kwenda mbinguni na hiyo roho ambayo ulipokea kutoka kwa mababu zako?
The Lord is saying, I will remove from you.
Bwana anasema ya kwamba nitaondoa kutoka kwako.
In fact, it says, it does not say the heart, it says your Your heart of stone.
Hasemi tu moyo, anasema moyo wako wa jiwe.
Your heart of stone.
Moyo wako wa jiwe atauondoa
He will remove it and give you a heart of flesh.
na pia akupatie moyo wa nyama.
And after the Lord has dealt with the heart,
Kisha baada ya Bwana kushughulikia moyo, alafu katika mstari wa 27
then in verse 27, he says, I will put my spirit in you
anasema ya kwamba nitaweka roho yangu ndani yenu
and move you to follow my decrees
na kuwafanya nyinyi mkafate amri zangu
and be careful to keep my laws.
na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
Now the Lord can start a new work in you.
Sasa Bwana anaweza anza mtembeo mpya ndani yako wakati moyo huo umeondolewa, huo moyo wa mababu zako, huo moyo uliourithi, moyo wa uasi
When that heart has been removed, that heart of your forefathers, that heart that you inherited, the heart of rebellion that we inherited from our forefathers, the heart of disobedience, the heart of immorality, the heart of witchcraft.
ambao tulirithi kutoka kwa mababu zetu, moyo wa kutotii, moyo wa usherati, moyo wa uchawi.
The Lord is saying he will remove it.
Bwana anasema atauondoa.
That is a heart of stone.
Huo ni moyo wa jiwe.
He wants to give you a new heart.
Anataka kupatia moyo mpya, moyo ambao unaweza omba,
A heart that can pray. A heart that can interact with the Holy Spirit.
moyo ambao unaweza tangamana na Roho Mtakatifu,
A heart that can follow the commands of God.
moyo ambao unaweza fuata amri za Mungu,
A heart that can listen to the instructions of God.
moyo ambao unaweza sikiliza maagizo ya Mungu.
That is the newness that Corinthians 5:17 says.
Huo ndio ule uupya ambao wa Korintho 5:17 unasema ya kwamba ya kale yameenda, tazama ule moyo wa jiwe umeenda, ule moyo wa uasi.
That the old is gone. The stony heart is gone. The rebellious heart. Moyo. Kuna mioyo yenye tumerithi kwa wazazi wetu.
Moyo. Kuna mioyo ambayo tumerithi kutoka kwa wazazi wetu.
Kuna tabia na roho zenye tumerithi.
Kuna tabia na roho ambayo tumerithi.
I want to use our, I stayed in Kikuyu land for a long time.
Nilikaa kule katika nchi wa Kikuyu kwa muda mrefu,
And I would hear the women saying,
nami nilikuwa nasikia kina mama wakisema
hawezi kutoa mbuwe huko mahali anaenda kuolewa. Na kweli wengi hawangekaa kwa ndoa kwa sababu wamerithi hiyo roho kutoka kwa mababu zao, ati mbuwe ni nywele white, ati hawatatoa nywele white huko mahali wameolewa.
mbwe zile nywele za mvi mahali ambapo wameoleka,
Kumaanisha hiyo ndoa ni ya nusu, ni nusu, sio full.
kumaanisha hiyo ndoa ni nusu tu, sio kamilifu.
Hajafuata maagizo yenye Bwana anasema, I vow to be with you all the days of my life.
Ya kwamba natoa nadhiri ya kwamba nitakuwa pamoja nawe siku zote za maisha yangu.
Yahweh anasema, I vow to be with you up to a point when mbue inataka kuwa
Natoa nadhiri ati nitakuwa pamoja nawe mpaka wakati ambapo zile nywele za mvi zitakuwa zinatoka, nami nitatoka.
ninatoka. That is a heart from our forefathers.
Huo ni moyo kutoka kwa mababu zetu, na hiyo ndio ambayo inaua huduma.
And that is what kills the ministry. And so the Lord is saying, he wants to deal with this heart.
Hivyo basi Bwana anasema anataka kushughulikia moyo huu, anataka kupatia moyo mpya, ile tamaduni mpya, tamaduni ya Biblia, tamaduni ya Yesu Kristo itakayotusaidia kutembea katika hofu ya Bwana mpaka tuingie mbinguni.
He wants to give you a new heart, a new tradition, the tradition of the Bible, the tradition of Jesus Christ that will help us walk in the fear of the Lord until we enter heaven. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
We cannot continue using traditions ya watu wetu.
Hatuwezi endelea kutumia zile tamaduni za watu wetu.
Lazima tukue a new creation.
Lazima tuwe uumbaji mpya, uumbaji mpya,
A new creation. A new creation.
uumbaji mpya.
Let me read Ephesians 5:26.
Wacha nisome kitabu cha Efeso 5:26.
I had so many scriptures.
Nilikuwa na maandiko mengi.
You can also open, Acts 2:38.
Mwaweza pia fungua kitabu cha Matendo ya Mitume 38.
As I also look at Ephesians 5:26.
Ninapotazama kitabu cha Efeso 5:26.
Ephesians 5:26.
Kitabu cha Efeso 5,
We have to be a new creation to enter heaven.
lazima tuwe uumbaji mpya ili kwamba tukaweze kuingia mbinguni.
Hatutadanganyana.
Hatutadanganyana.
Hatudanganyani kwa kanisa.
Hatudanganyani kanisani.
Tunataka kwenda mbinguni.
Lazima tunataka kwenda mbinguni.
Tulikuja ndio tuende.
Tulikuja ndio twende mbinguni.
Tulikuja ndio tuingie.
Tulikuja ndio tuingie.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Ephesians 5:26.
Kitabu cha Efeso 5:26 inasema,
It says, 26, it says,
26 inasema,
to make her holy, cleansing her by the washing with water through the word.
neno la Bwana lasema kusudi alifanya takatifu, akilitakasa kwa kuliosha kwa maji katika neno lake.
This is the word.
Hili ni neno, hii ni maji.
This is the water. If you don't obey this word, then you will not be washed.
Usipotii neno hili, basi hautaoshwa.
If you don't obey every single word in the Bible, then you will not be washed.
Kama hautatii kila neno katika Biblia, basi hautaoshwa.
The Lord is saying, we need a cleansing.
Bwana anasema tunahitaji usafisho.
The way we are receiving this word now, it should cleanse us and make us worthy.
Jinsi vile tunapopokea neno hili sasa, lapaswa kutusafisha na kutufanya tustahili.
Acts 2, 38, 38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili.
Acts 2:38.
Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 38.
Peter replied, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ for the forgiveness of your sins, and you will receive the gift of the Holy Spirit.
Petro akajibu, Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili mstari wa 38, neno la Bwana lasema, Petro akajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
If the Lord is rebuking us of walking in the flesh,
Kama Bwana anatukemea kuhusiana na kutembea katika mwili,
then there is need for us to go back to the drawing board.
basi kuna hitaji kwetu sisi kurudi kule nyuma tulipoanzia.
This is what Peter is saying in chapter 2 of Acts 38, that we need repentance.
Hiki ndicho ambacho Petro anasema katika mstari wa pili kitabu cha Matendo ya Mitume 30, ya kwamba tunahitaji toba.
I was telling the leaders on Wednesday that we have gone so far in the flesh
Nilikuwa naambia viongozi siku ya Jumatano ya kwamba tumeenda mbali sana katika mwili,
to a point that even in the middle of the week, nobody appears here in the leadership.
kiwango ya kwamba hata katikati mwa juma hakuna yeyote ambaye anakuja hapa katika uongozi.
And so I was telling them that I would rather we go back to repentance, go get baptized, and we start again.
Nilikuwa nawaambia ya kwamba ni heri tukarudi katika toba, tuende tukabatizwe na tukaanze upya tena.
This is what Peter was saying.
Hiki ndicho ambacho Petro alikuwa anasema.
Peter replied, repent.
Petro akajibu ya kwamba tubuni.
And as we talk about repent, it is true, genuine repentance.
Tunaponena kuhusiana na toba, ni toba ya kumaanisha, toba ya ukweli, toba ya ukweli kwa matendo.
Genuine repentance with actions. You cannot say, I have repented na matendo bado haionekani.
Hauwezi sema tu eti nimeokoka na ilhali matendo haionekani.
Repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the forgiveness of your sins.
Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo kwa ajili ya usamehewa wa dhambi,
That repentance is followed by baptism, and baptism brings forgiveness of sins because you are dying with Christ and resurrecting with him.
ya kwamba toba inafuatwa na ubatizo, na ubatizo unaleta kule kusamehewa kwa dhambi, kwa sababu unapobatizwa unakufa na Kristo na unafufuka pamoja naye, na mara tu dhambi zako zimesamehewa, basi utapokea Roho Mtakatifu.
And after your sins are forgiven, then you will receive the Holy Spirit. Do you have the Holy Spirit?
Je, uko na Roho Mtakatifu?
Do you have the Holy Spirit?
Je, uko na Roho Mtakatifu?
There are people that will say they have the Holy Spirit.
Kunao watu ambao watasema ya kwamba wako na Roho Mtakatifu,
But when you check, it is the spirit of divination.
lakini unapotazama ni zile roho za uombe, ukaguzi.
Because the Holy Spirit will come to a pure heart.
Hivyo kwa sababu Roho Mtakatifu atakuja katika moyo safi, moyo ambao umeoshwa,
A heart that has been washed. A heart that has gone through repentance.
moyo ambao umepitia toba, toba ya kumaanisha, na kukubali kukufa mara tena na Kristo, na kufufuka pamoja na Kristo, na kupokea msamaha wa dhambi, na kujazwa sasa
Genuine repentance. And accepting to die again with Christ. And resurrect with Christ. And receive the forgiveness of sins. And be filled now by the power of the Holy Spirit.
na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Brethren, we need to go back there.
Wapendwa, tunahitaji kurudi.
Let me finish by reading Mark 16:16.
Wacha nikamaliza kwa kusoma kitabu Marko 16:16.
We will continue on this topic on flesh and blood will not inherit the kingdom of God.
Tutaendelea na hii mada ya kwamba nyama na mwili haitarithi ufalme wa Mungu.
We will continue with the topic on you must be born again.
Tutaendelea na ile mada ya kwamba ni lazima uokoke mara tano.
Are you truly born again?
Je, hakika umeokoka tena?
Are you truly born again?
Je, umeokoka?
You have to check yourself again and again.
Lazima ukachunguze tena na mara tena.
Are you still on the way?
Je, bado uko kwenye njia?
Are you still on this way, highway?
Je, uko katika njia hii kuu, njia hii kuu ya utakatifu?
The highway of holiness. Isaiah 35:8.
Isaia 35:8.
Are we still on this way
Je, bado tuko katika hii njia
of Matthew 7:13-14?
ya Mathayo 7:13-14?
The narrow gate, the narrow way, the way of sacrifice.
Ile lango nyembamba, njia nyembamba, njia ya kujitolea.
But are we sacrificing?
Lakini je, tumejitolea?
We may say we are on the narrow way.
Tunaweza sema ya kwamba tuko katika njia nyembamba, lakini je, umejitolea kiasi gani?
But how much have you sacrificed? Because the narrow way is a way of sacrifice.
Kwa sababu ile njia nyembamba ni njia ya kujitolea.
Sacrifice to a point where you must feel pain.
Unajitolea kiwango ya kwamba sasa unaweza kuhisi uchungu.
Mark 16:16.
Kitabu cha Marko Mtakatifu 16:16.
The Bible says in Mark 16:16, whoever believes and is baptized will be saved.
Biblia inasema kitabu cha Marko 16:16, yeyote anayeamini na kubatizwa ataokoka,
But whoever does not believe will be condemned.
lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa.
The many times we prepare for meetings,
Mara mingi tuliandaa kwa ajili ya mikutano.
our fathers have always been instructing us to go for baptism.
Kila wakati mababa zetu wamekuwa wakituamrisha kwamba tuende kwa ajili ya ubatizo.
Why?
Kwa nini?
Because when you get baptized, then your sins are buried.
Kwa sababu mara tu unapobatizwa basi dhambi zako zinazikwa.
When you come out of that water,
Unapotoka ndani ya hayo maji,
you are now going to be baptized by the Holy Spirit.
sasa unaenda kubatizwa na Roho Mtakatifu.
But nowadays, nobody wants even to go for baptism.
Lakini siku hizi hata hakuna mtu ambaye anataka kwenda kwa ubatizo.
The last time we were preparing to go to Menengai 8, we asked for people to go for baptism. It was a handful.
Ile wakati mwingine tulipokuwa tunajiandaa kwa ajili ya mkutano ya Menengai ya 8, tuliwaambia watu wakaweza kwenda kwa ajili ya ubatizo, walikuwa wachache tu.
And that is why the flesh is ruling in the church.
Na hiyo ndio sababu mwili unatawala katika kanisa.
We must be born again.
Lazima tuokoke mara tena.
I want to ask again.
Nataka niulize mara tena, je, umeokoka mara tena?
Are you born again? Wewe ukijiona Umeokoka?
Wewe unikijiona tu hivi, umeokoka?
Umeokoka?
Je, umeokoka?
Are you a new creation?
Je, wewe ni uumbaji mpya?
Has the old gone?
Je, ya kale yameenda?
Do you have a new flesh? I mean, a new heart of flesh?
Je, uko na mwili mpya? Uko na moyo mpya wa nyama?
Do you have the Holy Spirit?
Je, uko na Roho Mtakatifu?
Those are the questions that are supposed to go through your mind.
Hayo yanapaswa kuwa maswali ambayo yanapaswa kupita katika mawazo yako tunapoanza mwaka huu.
As we start this year, As we start this year, we have to start well.
Tunapoanza mwaka huu, lazima tuanze vyema.
We have to start with a new focus.
Lazima tukaanze tukiwa na lengo mpya, tukiwa wanadamu wa kiroho, watu ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu,
To be spiritual beings. To be a people that are full of the Holy Spirit. A people that the Holy Spirit will awaken you.
watu ambao Roho Mtakatifu atakuamusha, atakuamusha wakati wa usiku na kuambia omba juu ya swala hili.
Awaken you in the night. Until you pray over this issue. This is a time we have to come out of the flesh.
Hii ni wakati yatupasa tukatoke katika mwili.
Flesh and blood cannot inherit the kingdom of God.
Mwili na damu kamwe katu haiwezi kurithi ufalme wa Mungu.
Nicodemus came to Jesus in the flesh.
Nikodemo alikuja kwa Yesu katika mwili.
Jesus rebukes him and tells him, you must be born again.
Yesu anamkemea na kumwambia kwamba ni lazima ukaokoke mara tena.
We must be born again for us to enter heaven.
Lazima tuzaliwe mara tena kwetu sisi kuingia mbinguni.
Tusimame tumpokee Yesu.
Tusimame tumpokee Yesu.
This is a time when we have to really continue weighing our salvation every day. Am I still walking in faith?
Hii ni wakati hatupasa tuendelee kupima wokovu wetu kila wakati.
Do I still have faith?
Je, bado natembea katika imani? Je, bado niko na imani?
Will the Lord find me when I'm still walking
Je, Bwana atanipata wakati bado natembea katika njia hii kuu ya utakatifu?
on this highway of holiness? Am I still born again?
Je, bado nimeokoka?
Even when I go through challenges, you have to ask yourself, as I handle these challenges, I should handle it like a person who is born again.
Hata ninapopitia katika changamoto, lazima ujiulize, ninaposhughulikia changamoto hizi, lazima nizishughulikie kama mtu ambaye ameokoka.
Not this person mwenye anasema natupa wokovu kwanza ndio tukabiliane na hii jambo.
Sio huyu mtu ambaye anasema natupa wokovu kwanza ndio nikabiliane na hili jambo.
Let us be born again 24/7.
Wacha tukaokoke kila siku, kila saa.
Lift up your hands as we pray.
Inua juu mikono yako tunapoomba.
Sema, Bwana Yesu mkuu, siku hii ya leo ninaleta toba yangu mbele zako. Kwa kweli sijaokoka. Kuna mambo nimetenda kwa mwili na umenionya kwamba damu na mwili na nyama haitarithi ufalme wa mbinguni. Leo ninakubali kukurudia. Ninakubali kuachana na mambo ya mwili na nikufuate Bwana Yesu. Nipe Roho wako Mtakatifu anisaidie na kunionyesha njia ili nipate kuingia mbinguni. Siku hii ya leo nimeokoka. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na unikumbuke Bwana Yesu utakaporudi kuchukua kanisa, hata mimi niingie pamoja nao. Leo hii nimeokoka. Amen. Clap to the Lord.
Pigia Bwana makofi.
Heavenly Father, in the mighty name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina kuu la Yesu,
thank you that you've allowed us to receive you again.
asante kwa sababu umeturuhusu kukupokea mara tena.
Thank you that you are rebuking us, my Lord.
Asante kwa sababu unatukemea Bwana wangu.
I want to thank you for each one of us today,
Nataka nikakushukuru kwa ajili ya kila mmoja wetu siku ya leo,
that you will help us to make a deliberate stand on salvation.
ya kwamba utatusaidia kufanya msimamo wa kumaanisha kuhusiana na wokovu,
That, Lord, we will disconnect from the spirit of the flesh.
ya kwamba Bwana tutajitenga na roho ya nyama,
That, my Father, we will welcome you to rule in us again.
ya kwamba Bwana wangu tutakukaribisha utawale ndani yetu mara tena.
Fill us with your Holy Spirit and help us to walk in holiness.
Tujaze na Roho wako Mtakatifu na utusaidie kutembea katika utakatifu.
Thank you, my Father, that you've loved us so much that you are rebuking this church.
Asante Baba yangu ya kwamba umetupenda sana, unakemea kanisa hili.
Help us to follow the rebuke and change
Tusaidie tukafate kemeo na tubadilike,
and prepare for the coming of the Messiah.
na tujiandae kwa ajili ya kuja kwa Masihi.
Thank you that you have allowed us to know that without the Holy Spirit,
Asante kwa sababu umeturuhusu kujua ya kwamba pasipo na Roho Mtakatifu hatutaingia katika ufalme wa Mungu.
we will not enter the kingdom of God. I pray for every person that is here today,
Ninaomba kwa ajili ya kila mtu ambaye ako hapa siku ya leo,
that, Lord, you may fill them with the power of your Holy Spirit.
ya kwamba Bwana ukawajaze na nguvu ya Roho wako Mtakatifu,
Because it's only the Holy Spirit that will quicken us on that day
kwa sababu ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye atatuharakisha katika hiyo siku kusikia hiyo mwito wa tarumbeta, kuingia katika unyakuzi.
to hear that trumpet call to enter into rapture. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
I'm covering each person that is here and their children with the blood of Jesus.
Nafunika kila mtu ambaye ako hapa pamoja na watoto wao kwa damu kuu ya Yesu.
I ask that you may give them the Desire to change
Ninaomba ya kwamba ukaweze kuwapatia tamanio la kubadilika, Bwana wangu,
and to accept to be washed by the word of God,
na wakubali kuoshwa na neno la Mungu, tukaweze kuwa kama wewe.
that we may be like you. Have your way in each one of them.
Pata njia yako katika kila mmoja wao.
May your kingdom prevail against the kingdom of darkness.
Wacha ufalme wako ukatawale dhidi ya ufalme wa giza.
Watch over them, my Father.
Wachunge Baba yangu, hata kote kote katika juma hili.
Even throughout this week, continue reminding them of your word.
Endelea kuwakumbusha kuhusiana na neno lako.
My Father, allow these people to read the Bible.
Na Baba yangu, waruhusu watu hawa wakaweza kusoma Biblia,
That we will be Bible students this year.
ya kwamba tutakuwa wanafunzi wa Biblia mwaka huu.
That we will study the word.
Tutasoma neno, tutafuata maagizo yako, tutakuwa watendaji wa neno lako.
We will follow your instructions. We will be the doers of your word. Thank you, my Father.
Asante Baba yangu, asante kwa sababu umetupenda.
Thank you that you've loved us. You gave Jesus for us.
Ulipeana Yesu kwa ajili yetu, na kwa damu yake tumekombolewa.
And by his blood we have been redeemed. May this blood continue redeeming us and setting us free for the coming kingdom of Christ.
Wacha damu hii ikaendelea kutukomboa na kutuweka huru kwa ajili ya ufalme unaokuja wa Kristo.
We worship you and we honor you.
Twakuabudu na tunakuheshimu.
In Jesus' mighty name have I prayed.
Katika jina kuu la Yesu nimeomba.
Amen.
Amina.
Amen. Thank you so much.
Amina. Asante sana.
Bwana awabariki sana. Awatende mema katikati ya wiki hii. Tukue washirika wa kumtafuta Mungu angali anapatikana. Nimewabariki kwa jina la Yesu. Amina. Asanteni. You can have a special worship.
Asanteni. Wimbo spesheli,
Then we can say the grace, and then whoever will want to go after the special worship,
wimbo spesheli
you will be free to go. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God the Father and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
utakuwa.
Amen. Amen. Thank you so much. I have a special announcement.
Asante sana, niko na tangazo spesheli.
Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tukae wote.
Tukae wote.
Karibu nisahau hiyo. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.